Kuna baadhi ya wazazi ambao muda kama huu ndio wanaketi chini na wanafunzi wao, wanafanya tathmini kidogo ya masomo yalivyokuwa mwaka mzima, na wakishaona pale pana ulegevu wanaamua kuwatafutia walimu wakati huu wa likizo, licha kwamba masomo ya likizo kirasmi yalipigwa marufuku, lakini kuna baadhi ya walimu ambao utakutana naye akwambia anakwenda kufunza mwanawe baba fulani wa fulani na kadhalika. Na kuna wale wanafanya hivyo katika makundi kwamba wanafunzi kadhaa wazazi wao basi kuja pamoja wachanga pesa kidogo, inakuwa kwamba sasa mwalimu atawafaa labda katika masomo ambayo wana changamoto kidogo. Sijui hapo vipi?
Sitaki kushabikia hilo jambo ambalo umesema, kwa sababu kulingana na sheria za elimu, shule zikishafungwa, mwanafunzi anastahili kupumzika na afanye kazi yeye mwenyewe. Mara nyingi labda wazazi huwa wanaona wanafunzi watoto wao hawajafanya vyema shuleni. Sasa lile jambo linawafanya wanakuwa na kiwewe, wanakuwa na wasiwasi kiwango cha kuanza kutumia fedha kuajiri walimu. So ni jambo ambalo si sahihi kisheria, ya kwamba mwalimu anafanya ile ambayo inaitwa tuition ama coaching. Na ningependa kuambia wazazi, si vizuri kutumia fedha kuleta walimu kusaidia, kusema ya kwamba kufundisha watoto. Wamekuwa shuleni, wamefundishwa. Lile tu ambaye mzazi ambaye ameenda shuleni anastahili tu kumuongoza mtoto wake. La kwanza, asiwe akitembea tembea shahala bahala ama ovyo ovyo. Awe nyumbani, asaidie kazi nyumbani. Kuna wakati sasa atakuwa mapumzikoni, mzazi ahakikishe ya kwamba anapata muda wa kudurusu mambo aliyosoma, kwa sababu ameenda nyumbani na vitabu ambayo amenakili mambo muhimu. Labda tu kwa wale watoto ambao hawajajiweza, na jinsi vile mimi nijuavyo watoto wote ni sawa. Shida huwa tu ni maandalizi yao kuanzia chekechea na yale madarasa ya kwanza kwanza.
Naam.
Ikiwa mwanafunzi aliandaliwa vizuri, utaona mwanafunzi yule atakuwa tu na uwezo wa kujizatiti na kuwa mzuri katika kazi ya shule. Kwa hivyo kuna wale ambao wanafanya mambo kama hayo, na mimi nasema ya kwamba siyaungi mkono wale walimu ambao wanaenda kufanya tuition, wanaenda kufanya coaching wakati huu wa likizo.
Lakini tuache serikali na sheria kando kidogo. Kimatokeo, mfumo huo labda huboresha matokeo labda katika Kiswahili hasa kwa kiasi fulani, ama ni swala ambalo hauoni kwamba huongeza thamani yoyote katika matokeo ya mwanafunzi katika lugha ya Kiswahili, mwalimu?
Sioni kama linaongeza, kwa sababu mie sijawahi kufunza wanafunzi wangu wakati wa likizo. Kuna wakati ambapo nimekuwa na mini score, ile alama ya wastani 75, 72, 68, na hao wanafunzi walikuwa wananitegemea mimi tu. Kuna yale mambo ambayo unatakana ufanye kwa kila somo, na shida ni kwamba ukiwa mwalimu na ufundishe kulingana na vitabu vya darasa, hautakuwa umefanya kazi nzuri, kwa sababu utafundisha mambo ambayo hata hayataletwa kwenye mtihani. Hii mitihani ambayo huwa wanaleta kiwango cha msingi, kiwango cha shule za upili, huwa wanaangalia silabasi. So mwalimu mzuri atafunza kulingana na silabasi na atahakikisha ya kwamba mahitaji ya silabasi mwanafunzi anayapata.
Naam.
Akishayapata vizuri, wakati ambapo kwa mfano sasa mnaelekea kufunga shule, mwalimu anampa mwanafunzi kazi nyingi ya kufanya, na inakuwa ni kwamba wanapofungua shule ni lazima mwanafunzi awe amehitimisha na kukamilisha hiyo kazi yote, kuyajibu hayo maswali yote ambayo mwalimu alimpa. Shida huwa tu ni kwamba walimu hawawapi wanafunzi kazi ya kwenda nayo nyumbani.
Japo hilo pia najua lilipigwa marufuku, swala la holiday assignments hilo, lakini nimeliona katika shule mbalimbali, ni swala ambalo bado linatiliwa maanani, shule za upili na vile vile shule za msingi. Naomba mwelekeze mwanafunzi ni vipi anaweza kadurusu wakati wa likizo, hasa kutokana kwamba Kiswahili kina sehemu mbalimbali, kuna ufahamu, kuna sehemu ya vihasho, kuna bila shaka matumizi ya lugha na sehemu ile pana ile ya sarufi, na kisha kuna sehemu ya insha. Ni vipi mwanafunzi anaweza akapanga muda wake katika, najua wana ile ratiba yao ile ya kudurusu, lakini utaona tu imeandikwa Kiswahili. Sasa anafanya vipi ili kuhakikisha kwamba labda pana usawazishaji wa sehemu mbalimbali?
Ni vizuri mwanafunzi kupanga ratiba yake vizuri pasipo kuangazia sana somo moja. Mwanafunzi mwenyewe ndiye anajua uwezo wake kwa kila somo. Lile somo ambayo anaona anajiweza sana, labda anaweza kulipa muda mdogo kidogo, na lile somo ambalo linamtatiza alipe lile somo muda wa kutosha. Na kwa lugha yetu ya Kiswahili, wale ambao wako karibu mijini kuna maktaba. Ningependa kuambia ya kwamba wapate muda wa kuenda maktabani na kudurusu vitabu mbalimbali vya Kiswahili. Kuna vitabu vya hadithi, vitabu vya riwaya. Mwanafunzi ambaye anapenda kusoma vitabu vya hadithi, riwaya, na wale ambao wanaweza kununua gazeti la Taifa Leo, hilo tu ndilo gazeti katika nchi yetu ya Kenya ambalo linapatikana katika lugha ya Kiswahili. So mwanafunzi ambaye atasoma
Japo pana lile la michezo, mwanaspoti. Naam, naam, bila shaka.
ya hilo nafikiria limekuja juzi, lakini yale yote, yale magazeti yote ya Kiswahili ni ya muhimu sana, ambaye mwanafunzi apitie, mwanafunzi asome kwa wingi vitabu vya hadithi, riwaya, tamthilia na kadhalika.
Naam. Naam.
Uwezo wake wa kupata msamiati utakuwa juu, uwezo wake wa misamiati utakuwa juu, uwezo wake wa fani mbalimbali za lugha utakuwa pia juu, na uwezo wake wa kusoma sehemu ya ufahamu na kuelewa itakuwa tena iko juu. Mwanafunzi ambaye hasomi vitabu vya hadithi na vitabu vile vingine hatakuwa na uwezo mzuri wa kusoma sehemu ya ufahamu na kuielewa vizuri na kujibu maswali.
Naam.
So apate muda wa kusoma vitabu vya ziada.
Naam.